Sakata la ugomvi kati ya Zuchu bwana na Nandy this time bwana limefikia pabaya, na this time tunaweza tukasema ni too much. Yes, ni haje mwanafamilia na mpenzi ama mdau wa Bongo Side, natumai bwana utakuwa uko poa. Yes, tuko hapa leo hii kukusogezea taarifa ambayo sasa hivi imekuwa inagonga vichwa vya mitandao ya kijamii, taarifa ambayo bwana kati ya Nandy na Zuchu urafiki wao ama ili bifu lao sasa hivi limekuwa na changamoto kubwa sana kiasi kwamba watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kitatokea. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa wawili hawa wote wanapambania kile kiti cha umalkia wa music hapa Bongo. Yes, kwa upande wa Zuchu binafsi yake yeye yupo na dunia yake, lakini vile vile tusisahau na Nandy naye yupo na dunia yake. Kwa hiyo bwana, sasa hivi ili bifu limekuwa ni too much kiasi kwamba kila mtu anawaza na kuwazua ni kitu gani kitakwenda kutokea, kwa sababu stage waliofikia sasa hivi ni stage ambayo ni mbaya sana, na kiukweli stage hii bwana inaumiza sana vichwa. Sasa kabla sijakwambia ni stage gani ambayo wamefikia sasa hivi ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao watu hawa wawili, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapokutumia ama tunapotuma katika chaneli yako hii ya Bongo Side. Sasa bwana, tunatambua ama tunakumbuka kwamba kwa hawa bwana ni wasanii ambao kwa upande wa wanawake hapa Bongo ndio wasanii ambao wanakimbiza sana ama wasanii ambao wanatuwakilisha vyema katika soko la kitaifa na kimataifa. Lakini sasa tunakumbuka pia vile vile kwamba kwa hawa wawili wana bifu lao, na bifu hili bwana linatokana tu na kwa sababu kila mmoja yeye anajiona ni mbora kuliko mwenzie, na katika haya maisha bwana, kama wanavyosemaga wahenga, wafalme wawili hawakai katika zizi moja. Sasa leo hii bwana, ama wakati huu kuna habari zimetokea ama zinaongelewa kwamba kwa bwana Nandy baada ya kwenda zake huko nje na kwenda kwenye vitu viwili vitatu, inasemekana yeye bwana amezidi kujichochea ama amezidi kujiongelea kwamba kwa yeye kwa upande wake ndiye msanii ambaye anawakilisha vyema Bongo kuliko wasanii wote wa kike. Lakini vile vile tunakumbuka bwana kwamba kwa Zuchu na yeye katika sekta hiyo hayupo nyuma, kwa sababu tayari ameshafanya ngoma nyingi ama ameshafanya mambo mengi sana makubwa nje ya nchi hii. Sasa inakuwaje leo hii Nandy yeye ajiongelee peke yake ama ajisifie yeye na asisifiwe na mashabiki? Kwa hiyo mambo yamekuwa kama hivyo, lakini Zuchu sasa hivi yeye hajajibu chochote kwa sababu hali aliyokuwa nayo sio nzuri. Tunakumbuka kwamba kwa Zuchu bwana ni mjamzito, kwa hiyo hataki zile pressure pressure na maneno maneno ya watu, na ndio maana sasa hivi bwana Zuchu yupo kimya kimya kidogo hivi, kwa sababu bwana unajua ile hali ya ujauzito haihitaji mambo mengi, kwa sababu bwana huenda mambo yakawa mengi zaidi ikafikia stage mpaka labda mimba ikatoka. Sasa Nandy yeye amejisifia na tunatambua kwamba kwa Nandy kweli ni anajua kuimba na yuko vizuri, lakini vile vile inakuwaje hao, yani inakuwaje na anaanzaje kujisifia yeye na kumweka Zuchu pembeni, kwa sababu Zuchu na yeye ni ana ufalme wake. Of course Zuchu bwana yeye ni bora, na Zuchu anajua mara zote Zuchu kila akitoa ngoma yake huwa ni kigongo kwelikweli. Sasa inakuwaje yeye ajione kwamba kwa yeye ndiye yeye na yeye hana mpinzani? Kwa hiyo vita yao sasa hivi bwana ya kutetea ama ya kugombania kiti cha umalkia wa muziki hapa Bongo imezidi kushika moto ama imezidi kupamba moto kiasi kwamba sasa hivi kila kitu kitakwenda kuwekwa wazi, maybe tuone hawa wawili itakuwaje. Lakini pia mimi naona kwa upande wangu ingekuwa bora kama hawa wawili wangeshiriki ama wangeamua kutoa nyimbo moja na kutoa nyimbo hiyo tuone itakuwaje. Yani wangefanya korabo kati ya Nandy na Zuchu, yani wangetoa nyimbo moja na tupige hesabu ama tupige kula sisi mashabiki tuone ni nani ambaye amemficha mwenzie. Na je, wewe kwa maoni yako mwenyewe unaona ni msanii gani ambaye ni bora kuliko mwenzie? Sasa nakuomba uache comment yako hapo chini na uandike na kusema kwamba kwa fulani ni bora zaidi ya fulani, and then mimi nitasoma comment yako vile vile nitaijibu, kwa sababu bwana nahitaji kuona ama tunahitaji kujua ni msanii gani ni mzuri kuliko mwenzie. Lakini kwa maoni yangu mimi ningependa ama ningeomba watoe nyimbo moja washirikishiane ama washirikiane, alafu tuone nani atamficha mwenzie katika hiyo nyimbo, kwa sababu bwana hiko ndio kitakuwa kipimo kizuri cha kuona ni yupi mzuri na ni yupi sio mzuri. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapozidondosha huku mjini YouTube. So see you till next time familia.